Kiasi nakupigia.
Ah, yes babe, eh? Sasa
Usini babe, where is my package?
I lost the package. Listen to me.
Nilikwambia usikuje kwangu kama una mzigo. Where is my package?
Haikuwa fault yangu na hata wewe mwenyewe unajua venye kwa nimekuambia sikufungua na
Nilikwambia usikuje kwangu kama una huo mzigo. Do you know how much does it cost?
We can fix this.
Hakuna ya kufix. Do you know how much does it cost?
Okay.
Hiyo package.
Sijui lakini mi sikuwa najua it can happen. No.
Hebu kiasi. Tusisumbuane, sawa? Sawa, na usinibabe.
Ni nani unapigia?
Usiniulize maswali.
Hello boss, nikuulize unapigia nani eh?
Ah. Hello, yes?
Nani unapigia?
Come here right now. I'm waiting for you. Yeah, right away. Kuja. Usinibabe.
Boss, ona, we can talk about this eh?
Utajua ujui.
Check, madam, please. We can fix this.
We, chukueni takataka, mpeleke base. I'm coming in a few.
Ona, we.
Kusha utawezana nao sugar mami wa Yujoo. Like huyu mama anakuanga na business ingine hapo hivyo, atakange mtu ajue.
Ah, mimi nakuchapiaje?
Aha.
Usikuwe na pressure kwa hiyo, sawa? Hizi street ni zangu mtu wangu, wewe niache nitasababisha, sawa?
Okay. Okay, ndio maana nikakutafuta na kuaminia tu kiasi. Lakini huyo mama you must be very careful. Juu anaweza kuchezea matrix zingine mbaya sana.
Ai, ati tricks, tricks kitu gani? Ai.
So hiyo package niko nayo. Sasa nitakupea hiyo package, alafu ukienda huko hivi unapelekea Yujoo na before umpe, make sure amekupea 300K. 300K, unasikia hivyo? Usimpe kama like unajua Yujoo pia anakuanga tricky kivyake, anaweza kuchezea. Akupe hiyo hela mwanzo ndo mpe hiyo package, lazima mu exchange for that, sawa?
Na hiyo stuff iko wapi sasa hii?
Acha nikuletee.
Ah, mbio mbaya.
Sawa.
Madam, mbona umesema tusimfunike kichwa?
Ungesema tukikate kile kichwa tukuletee kabisa bosi.
By the way, alikuwa anafaa kukatwa kichwa. But let me talk to him first.
Eh,
So you can see the seriousness, eh?
ona cheki, ona babe, ona we can talk about this.
Don't babe me.
Okay, boss, eh? Ona, sikuwa najua kama inaweza fika hapa. Seriously, you can't do this to me.
Yeah, I can.
Why you doing this to me?
Because now that package was very expensive.
Ona, please, ona, please, eh? We can do this, babe, eh?
Usini beg.
Ona, we can get me out of here, please.
Usini babe. I can't.
I will die.
I can't. So, nimekupea 24 hours.
Ona, we can talk about this. Aki nitoe hapa please.
Hakuna kitu nitafanya. See you can see how I can do to you.
Nimeona, ona, nimeona.
But I've given you just 24 hours.
Sasa mimi nitatokaje hapa seriously? Wewe ufanye aje basi nitoe hapa.
Mimi nikutoe hapa?
Hata sasa unataka nitoke aje seriously?
Sikutoi. Sikutoi hapa.
No, sikuwa hivyo aki.
Where is my package?
Nimekwambia I lost the package. I don't know where the package mahali ilienda. Ona,
Do you know how much does it cost?
oh, yeah. Oh.
Ata, kama ni kukufa kufa. Kufa kama ni kukufa unakufa.
Ona, have mercy please. Eh?
I have mercy. I'm not Jesus.
I know you're not Jesus, but kwa tunaile utu kidogo.
Where is my package?
Nilikwambia I lost the package, but I can trace it. Sasa ukiniweka hapa
You can trace it. I've given you 24 hours.
eh,
Kama utaleta hiyo package, nitakuachanisha hapa mpaka ujitoe ndio ujue kufanya kazi yako.
ungenitafutia hata sanduku, hata coffin basi.
Sisa hakuna hata sanduku.
Mbona mnanizika hivi? Eh,
Hapana, hakuna sanduku inahitajika hapa.
okay, sasa unaweza kusema ukweli, mbona unanizika leo?
Na kuzika ukiwa uhai.
Sasa ukinipea 24 hours, how will I get out of here?
Utafuta mzigo, utafuta mzigo, uniletee mzigo. Mi haja yangu si wewe, haja yangu ni mzigo yangu jiko na pesa mingi.
Nitafutaje nitafutaje mzigo uko hapa?
Kama ni kulia lia, kama ni kukufa kufa, kama ni kuhara hara.
Ona, nionee huruma, eh? Please.
Hakuna huruma. Mi si Yesu.
Please, I beg. I'm on your down, please. I beg of you.
Mi si Yesu.
I know you're not Jesus, but please have mercy.
I don't have mercy. Where is my package?
Okay.
Na kuuliza mara ya mwisho ulipeleka wapi? Nilikwambia usifunguanisha mzigo yangu, ukaenda ukafunguanisha mzigo ukatupa.
Okay, mimi sikutupa hiyo package.
Si ulitupa mzigo, mbona ulipeleka katon tupu?
Sikutupa. Okay, mimi hata sijui venye hiyo kitu ilikuwa. Nimekuelezea. I cannot. Kwani hiyo mzigo iko na nini, please?
Unajua nitakukata hii shingo wewe?
Okay, I'm sorry.
Can I call my people?
No. I was your boy. Why are you doing this to me?
You are not my boy.
Why are you doing this?
But you didn't follow even my instructions. I told you how. So I've given you 24 hours.
Ona, please. We are grown up, eh?
Nimekupia masaa ngapi? 24.
Ona.
Go look for my package, bring my package within 24 hours.
Yeah. Hours. Lakini ulikuwa umesema utanipea good life.
Ukitaka kujitoa hapa, utajitoa.
I know, eh?
Lakini hii ni kionjo tu nimekupea. Umesikia kijana? Umesikia?
Yeah.
Na nimeenda.
Yujoo! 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 Haya, sasa umefikaje hapa?
Nitoe please, eh? Nitoe kabla sijakufa wewe.
Sasa umeingiaje huku?
Ona, huku juu huku.
Okay. Umeingiaje lakini?
Huku juu huku, eh?
Na mkono mwingine? Ama unaweza simama?
Mwili, lakini
We.
ulipata aje message haraka?
Si wewe uliniambia alafu ikae. Unaweza simama?
It's so hurtful.
Pole pole. Unielezee nini imehappen?
Thank you very much, umekuja umeniokoa. Unaona, thank you. Sijui nitakusaidia aje. That's why you are here. So nataka unisaidie. That mother is very dangerous. Na amenipea 24 hours. Uliniambia utanipea hiyo 300K.
Okay.
I need that money. Ona, please. Eh?
Yujoo, relax, relax. Kwanza hata wewe unalalamika sana. Sijui hata kama uko sawa ama uko sawa.
Okay, please don't worry about me. I know my head is paining, kila kitu inauma kwa mwili. Nilikuwa nisha freeze, nilikuwa nime freeze. Damu iko inatembea, but please, time is running out.
Okay.
I need that 300K. Na uliniambia utanipea hiyo 300K, please. Eh?
Okay, sawa basi. Ngoja nikuulize, uko na simu hapo?
Okay, I had a phone but venye nilikuwa nazikwa huko sijui, I don't know where the phone is.
Okay, sawa. Juu sasa mimi nilikuwa na pesa kwa simu, sikuwa nimebeba cash. So twende hivi kwangu ndo nikupe hiyo cash. Mimi sikujua kama utahitaji sasa hivi.
Okay, time is running. Hata sasa tungekuwa tushafika.
Okay, haya sawa, twende.
I have 24 hours only. Si mnasikia sasa? Mtu yangu nyinyi mwenyewe mnajua hiyo deal imekuwa deal ya pesa mingi msee. So unajua hivyo? Umesikia kamande? We, Kafuero, mtu yangu usini let down msee. Wewe unajua mimi mwenyewe nishakulipa. So kitu yenye tutafanya ni mimi mtu yangu sitaki hiyo kitu iende bure. So kitu yenye tutafanya ni huyo dem atakuja na mzigo. But mimi niko na pesa. So kitu nataka tufanye nirudi na mzigo plus pesa. So tum double cross, sawa?
Hiyo tutafanya bwana.
Msinifail msee.
Hatutakuleta.
Lazima, lazima.
Tunafaa tu sawa?
Ya.
Dem kama huyo hawezi niletea ujinga kwa kazi, sawa mzee?
Wazi.
Ah, wazi wazi.
Hiyo ni deal ingine moja mochiche, sawa eh? Na mimi siwezi bambika manzio pake kitu toka, sawa? Eh? Kwa hivyo mnacheza kinyi?
Sisi.
Eh, sasa mimi natakaje? Huyu boys akimoke tunabakia nini? Akileta do, tunabakia na pake na mzigo pia, sawa? Hakuna kitu anaenda nao, sawa eh? Eh, hiyo pake iko best, sawa? Sasa nitafanyaje? Mimi acha mimi niendage, alafu nikitaka mkaa mtafanya hivi mtatokea, sawa? Eh, na usijaribu kuangusha, sawa? Hapo best.
Wewe Ulipata je hiyo mzigo?
Ah, wewe sitaki jua sawa. Leta pake.
Wewe ulipata je hiyo mzigo wewe kwanza?
Leta pake sawa.
Kuna ufala. Shika. Sulete package kwanza.
Sasa za kitoi sawa. Wai.
Wow. Unaona mzigo iko sawa?
Iko fine.
Hey, aki I'm happy. Wow.
Thank you. I'm also happy.
I'm happy. Wow. Unaona mzigo iko sawa?
Iko fine. Na acha nikwambie, nilikuwa tu nimekwambia unipee time. Eh? Nilikuwa nakwambia unipee time, we can fix this. Lakini hukutaka kunisikia.
Aki umefanya vizuri. Unajua nilikuwa nimekupea 24 hours. You've taken less than 3 hours.
Na imagine ulikuwa umenizika, ulikuwa umenizika. Imagine kama ungekuwa umenizika.
Si kukuzika kwa uzuri. Let me tell you one thing, eh. Si kukuzika ati juu ya uzuri. Nilikuwa nimekasirika and the reason why I was mad at you ni juu sasa huku follow instructions. This thing is very expensive. Unakumbuka huyo guni mwingine akisema tungekukata kichwa?
Nakumbuka.
But sasa nilikuwa na ile mapenzi mapenzi kwako, so singekuonyesha ati nakuhurumia sana. So that's why nikawaambia let me first of all talk to you first. Si unaona sasa nimekuongelesha nikakupea time. Na sasa uka follow instructions. So juu umenifurahisha hivyo, nitakupeleka out. Niende nikupeleke mahali tukule, tukunywe, tujinai sisi wawili. So sasa utaenda uchange hizi nguo uende uoge vizuri. Alafu nikupeleke out twende tujibambe, tukule, tukunywe na kupeleka out nikakutreat.
Haina shida. I will go, si ndio? So umesema you need to treat me.
Yeah. Enda uchange. Yes, I need to treat you.
Na nilikuwa tu nimekuambia unipe time. We can fix this.
Ah, my baby boy.
Si umeona?
Sasa umekuwa mzuri. Now I'm happy.
Don't do that to me. I'll blush, unaelewa?
I'm happy, I'm happy, I'm happy.
So umesema ni kuenda out.
Tunaenda tujibambe mimi na wewe.
I'm happy to hear this.
Okay.
I'm coming back to my normal life.
You are coming back to your normal life.
Na acha tu nikwambie ukweli.
Ehe.
This is my life. Hii ni life ambayo mimi niliwanga I was dreaming about. Na hata ikuwe inatoka na itarudi tu.
Ehe. Ehe.
I'm very happy to hear this, my love, si ndio? Na lakini acha nikwambie, I want us to talk this. Unajua mimi kuna venye ile design wao ni bambi, ile tu kusema ukweli. Unajua
Sikubambi na nimekuokoa.
Ona, ona, ona. Si hivyo unafikiria ati sikubambi. Ni ile design ina if there is something that may happen. Unaona tunafaa tukae chini, we talk about that something rather than una jump into conclusion. Unajua ile design yenyewe una jump into conclusion because of your anger. Unajua your anger.
But sasa unajua hii mzigo ni ya pesa ngapi hata wewe?
Okay, najua unaniambianga hiyo mzigo it's too much expensive, lakini don't just jump into conclusion.
Yeah.
Ile design yenyewe hata if anything ina happen unaniitia goons, unaniitia goons, unanishika. Unajua me I'm not happy about that. Me I'm not happy of what you are doing. Unajua mi kuna
Unajua ni kukuhurumia, you could have seen my true colors.
Okay, lakini that's not important.
But now you are back to normal life.
Back.
Haitawahi happen tena.
Ndio?
I'm sorry. Enda uchange uoge vizuri, nikutoe out nikakutreat.
Sawa, siacha niingie.
Sawa sawa.
Sasa.
Aya. Sasa unajua si kila mtu anaweza kuja hapa.
So this is special for me.
Yeah, you're so special.
Ah, thank you.
Ah.
Na nakwambia, acha nikwambie, this is my first time coming to such this place. Unaona hii restaurant? Ile tu kusema ukweli, sijawahi kuja kwa restaurant safi hivi design. Hey,
But nimekuleta, si umeamini sana kupenda kababa?
nimeamini. Acha nikwambie. Unajua wanasemanga have patient with your love. Unaona sasa imagine kama singekuwa na patient.
Nikutoroke hadi juu vitu ndogo ndogo zenye umenifanyia.
Si unajua nakupenda kababa.
Ai, na nimeona, acha nikwambie, kama sikuwa na patient kuona vitu kama hizi singekuwa naona.
Acha nikupee.
Siweke at least kanyama eh.
Hapana, hapana.
Unaweka dry eh? Weka at least.
Uma kwanza.
Ah. Weka kanyama. Yeah, oh. Nimekuelewa sasa. I understand you. Ndio.
Si unajua nakupenda.
I know.
Sasa nataka ukule, ukunywe. Unakunywanga pombe?
Pombe? Okay. About alcohol, it's not what I like sana juu unajua mimi ni mtu niko educated kidogo. Ni venye tu sikuwa na connection ya masomo. But ukiamua kuniletea, I won't kataa. Si unaelewa?
Sasa kunywa anything that you want. I'll pay.
You know what? I love you. Acha nikwambie kitu. Kuna kitu important sana nataka kukwambia. Nataka mtoto. Ha?
Hello. Okay. Sahi si uko ofisini. Give me some few minutes, like 3 minutes I'll be there. Yeah. Okay, sahi sahi. Sawa. Sasa nilikuwa napigwa simu. Kuna client amekuja anataka loan. Na by the way tumekuwa umeniuliza story za kids. Me I got my own kids. Sitaki mtoto mwingine.
Ah, don't worry. I was just joking.
Sawa. Ai. Hello. Sawa. Hey, naona time imesonga. Acha tu niende.
Oh, umeenda? Yes, hello Mariam. Uko wapi? Ah, wachana na mambo na kuosha vyombo. Kuja hapa hivi, hapa kwa hii restaurant inaitwaje? Kiamatatwa. Bas, hiyo Kiamatatwa restaurant iko hapo nyuma ya Leisure. Sasa sahi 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 sahi. Ametoka. Sahi sahi wewe kuja kwa hiyo restaurant. Sasa sawa.
We, nimekutafuta. Like, kwani kuliendaje? Kuliendaje?
Mariam bana. Sianze at least hata na salamu.
Ah, hiyo si muhimu. Wewe sema hebu kitu muhimu.
Okay, acha nikushow. Okay. Mambo haikuenda venye tulikuwa tumepanga. Juu tulikuwa tumepanga nitakuja na 300K plus hiyo mzigo. Lakini sasa usikii huyo dem alikuwa amejipanga vibaya sana na alikuwa na goons.
Kwani wewe ukwenda na goons?
Of course nilienda na goons. Nitakataje kwenda na goons? Na that is all was your idea na idea yako ilikuwa poa. Nilienda na goons lakini pia alikuwa na goons. Sasa kitu yenye tulifanya venye tulikutana kila mtu alienda njia yake. Si unajua singeweza kurisk juu ingeenda yote.
Lakini hata usijali. Bora ni wewe uko na mzigo, hiyo ndio kitu important.
Ah, zia, hapana, sina mzigo. Mzigo nimepea Ann. Si, actually mzigo ilikuwa ya Ann. Mzigo sasa nimempea Ann, Ann ndiye ako nayo.
Yaani wewe hujui kitu iko pale ndani?
Oh, actually sina clue yenye kitu yenye iko hapo ndani juu si yangu. After nimepewa nimechukua na wale magoons nikapelekea Ann. Ann alisikia fiti sana. Naona?
Okay. Lakini juu sasa sahii Ann amekuamini, unajua sahii wewe umekuwa ni kama mbavu yake sahii.
Obviously, hata by the way ndiye amenileta hapa eh.
Hata usijali. Sasa sikia. Mimi nataka tuangalie if ile kama ile kazi anafanya ni illegal kama ama si illegal. Na kama ni illegal basi tutapata njia ya kumblackmail.
Ai, why are you saying that wewe? Mbona unaanza kufikiria hivyo? Wewe unajua that is risky.
Ona huyu, kazi yenyewe ndo unafanya ni riski kuliko hiyo. Hiyo Wewe unajua kazi unafanya?
Ni riski aje? Kwani ni kazi gani? Si I'm just a delivery guy.
Hapana, wewe fanya hivi. Ukishapata hiyo mzigo sasa yake kutuma, uangalie kitu iko ndani.
By the way, sijaifikiria such an idea.
Wewe unakubali tu anakupea tu tao moja tao mbili na unatosheka.
Juu actually, au si ati ananipeanga tao moja tao mbili. Actually, I live in her house.
Lakini bado si unalipwa tu tao moja tao mbili.
By the way, juu actually kama hiyo mzigo I want money, of course.
Hutaki pesa nyingi?
Actually kama hiyo mzigo haikuwa that much important, hangenifanyia hivi.
Eti 300K. Mpaka huyu mwenye alichukua huo mzigo mwenyewe anakuitia 300K. Hebu imagine hiyo mzigo ni kiasi gani? Na wewe ukichunguza hivi yule mama venye anakaa, mimi nakwambia utapata pesa nyingi sana.
Sawa, that's a deal.
Okay, good.